Mwanadamu muheshimu tu na wala si kuweka imani ndani yake. Hapo ndipo utapata faraja ya moyo na kuepuka majeraha. Heshima hutusaidie sisi wanadamu kuweza kuishi katika undugu na kuweza kuthaminiana katika uzito wetu wa hali, kwamba fulani labda ni ndugu yangu, mamangu ama hata mke wangu, ambapo kwamba ile heshima inatufanya sisi tunakaa katika kuaminiana na kuweza kutufikia kiwango ambacho kwamba ni vigumu kumkosea mwenzako katika ile heshima ambayo kwamba ulikuwa umempa. Lakini tukifikia katika masuala ya imani, inahitaji kula kiapo ndani ya moyo, ambacho kwamba si kiapo cha kuweza kukaa chini na mkao wa watu wengi kuweza kushuhudia, ile tu ni kiapo na moyo wako kwamba mimi nimeamini mtu fulani na naweza kusema kwamba mtu yule hawezi kunivunja imani ama kuvunja ahadi yangu mimi naye. Lakini tunasahau katika sehemu ya pili ya yule mtu katika maisha yake, huenda akakumbwa na mambo mengi ama akazungukwa na hali ngumu ya kimaisha na ikambidi aweze kuvunja ile ahadi ambayo kwamba alikuwa ameweka nayo, na labda ingekuwa ndio hilo ndio jambo mwafaka tu ambalo kwamba angelifanya katika haraka ili kuweza kujinusuru na tatizo lake ama hali ambayo kwamba alikuwa inampitia. Wewe katika upande wako na ile imani ambayo kwamba ulikuwa umeweza kuitia ndani yake, utakumbwa na hali ngumu ya maisha na utapata kwamba mtu fulani amekuvunjia imani na pia vile vile heshima atakuwa ameiondoa, na utapata kwamba heshima na imani ikishaondoka, unapitia hali ambayo kwamba utashindwa mwenyewe kuweza kuistahimili, na ni aidha upate mtu akusaidie ama ikishindikana zaidi uweze kujiondoa mwenyewe katika ulimwengu kama huu. So ni lazima tuweze kuamini na kuweza kujua kwamba mwanadamu mwekee heshima tu na mtaishi vizuri sana katika ulimwengu kama huu. Utaishi bila kupata majeraha na bila kupata msongamano wa mawazo, lakini imani inahitaji kiapo cha moyo. Kama uko tayari, fata yako ambapo kwamba utaweza kujisikizia nayo. Hii ni Dunia ya Pili na mimi niite Chigo Machilla ndani ya Bongo Wazi.